Na kumshukuru Mwenyezi Mungu ya maandalizi yetu yanaenda vizuri baada ya kumaliza mechi yetu ya juzi dhidi ya JKT Tanzania. Kitu kizuri na kikubwa zaidi ni kwamba wachezaji wote wako vizuri na wote baada ya mechi hatukupata injury yoyote na wote wamerudi kambini kwa ajili ya mchezo wa kesho wa Pamba, na imani hautakuwa mchezo mrahisi, ni mchezo mgumu kutokana na position Pamba walivyo. Wana timu nzuri lakini wako katika hali mbaya ambao watakuja kupambana kuepuka kushuka daraja kiasi kwamba ambayo itatupa mechi kuwa ngumu, lakini yote kwa yote tumejipanga pamoja na ugumu wao na ubora wao tuhakikisha tutapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Swali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho, karibu.
Coach, mchezo wa kiporo pengine pia watatu na kwenye michezo yenu miwili haijaonekana kuwa rahisi kwa upande wenu, inaonekana timu ni kama iko down sana kutokana na back to back ya michezo. Mmejipanga vipi kuelekea huu mchezo kwa namna ambavyo rotation ya kikosi inafanyika hivi sasa?
Ya, nafikiri ni kiporo cha tatu kama unavyosema, na tulijua kwamba haitakuwa rahisi. Ukiangalia mechi 4 ndani ya siku 10, kila baada ya siku 2, sio kazi rahisi. Wachezaji ni binadamu, ni mashine. Tumetoka kwenye international game, uchovu, tuendelea kufanya rotation. Kwa hiyo tulitarajia kuwa ni mechi zitakuwa ngumu, lakini tumejipanga pamoja na ugumu wote wa mechi hizi tutoke na pointi zote 12.
Swali.
Inaaminika huu ndio wakati sahihi ambao Simba inahitaji alama tatu zaidi kuliko sare wala kufungwa. Naamini hilo.
Ya, mimi nafikiri ni wakati wote kwa sababu mechi zetu sisi zote ni kwetu sisi ni muhimu pointi tatu kwa mechi yoyote, na huu ni wakati muhimu kama unavyosema wewe, ili tuweze kuweza kugombania ubingwa na kuweza kupata ubingwa ni lazima tushinde game hizi. Hatuwezi kuruhusu kuweza ku drop point, kwa sababu ukisha drop point katika game hizi ni kwamba unatoa gap kwa mpinzani wako kwenda kutengeneza nafasi ya yeye kutetea ubingwa. Kwa hiyo ili uweze kukaribia ubingwa na kuwa karibu kabisa ni kuhakikisha uweze ku drop point katika game hizi za viporo zilizokuwepo.
Hali ya kikosi kocha kwa ujumla ikoje? Tuliangalia mchezo uliopita Shamu kwenye warm up alipata changamoto kidogo, hali yake ikoje? Lakini pia kwa ujumla kwenye kikosi.
Yaani kweli tulipata tatizo juzi kwenye warming up, Shamu alitwist anchor na hakuweza kucheza game ile na alikuwa kwenye line up, lakini tunashukuru ya jana aliweza kuwa vizuri na aliweza kufanya mazoezi na yuko na kikosi. Kwa hiyo kwa hilo linatupa matumaini makubwa ya kuweza kumtumia mchezaji yoyote tutakayemhitaji katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo hali iko vizuri na morali iko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Labda neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa Simba kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Pamba.
Ya, kikubwa naendelee kuwapongeza mashabiki wetu na waendelee kutupa support kama ambavyo wanaozidi kuja, na sisi tutawafurahisha na kuweza kufanya kile kitu kile mwana Simba anahitaji tufanye katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana Mwalimu Seleman Matola. Na wanahabari.
Asalamu alaykum. Kwa niaba ya wachezaji tumejiandaa vizuri na tupo tayari kwa kukabili timu ya Pamba kesho, na tunakaribisha sana mashabiki waje kutusapoti, waje kushangilia timu yao. Tuko tayari kufanya wajibu wetu sisi kama wachezaji.
Swali kwa mchezaji, karibu.
Ali Salim, tunaangalia michezo ambayo iko mbele yenu na ni back to back, rotation inafanyika kwenye kikosi. Kama wachezaji unapopata nafasi ni namna gani ambavyo unajipanga kwenda kutoa asilimia zote ili kocha aweze kukuamini kwenye mchezo mwingine, na ukiangalia mna ratiba ngumu pengine.
Kama mchezaji unapopewa nafasi, maana inakuwa kwamba tayari umeshajiandaa, kwa sababu sisi kwenye timu yetu kila mtu yani tunaandaliwa wote kwa aina moja. Kwa hiyo kocha anajua kwamba wachezaji wote wako sawa, ndio maana unamuona kila mtu anayepata nafasi inakuwa sio kitu kigeni kwake, kwa sababu kila mchezaji kwa yupo tayari.
Mnaenda kucheza na timu ambayo inapambania kutokushuka daraja, inakuwa ni ngumu kiasi gani? Nyie mnapambana kuhitaji kupata ubingwa, lakini wao wanapambana kutokushuka daraja. Ni ngumu kiasi gani kwa mchezo kama huu?
Sisi kwenye timu yetu kila mechi ni mechi. Nadhani hapo umenielewa. Kila mechi ni mechi. Kwa hiyo timu zote ni sisi tunazichukulia kwa uzito sawa, sio fulani, sio fulani, sio Pamba. Mtu yoyote atakayekuja kwamba sisi tunamchukulia kwamba tunaenda kucheza mechi. Hata mechi ya kirafiki sisi kwetu ni mechi.
Labda neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa Simba kuelekea mchezo.
Tunawakaribisha mashabiki waje kufanya wajibu wao, na tunaahidi na sisi tutafanya wajibu wetu, waje kutusapoti. Tunaahidi ushindi kesho. Karibuni sana. Asante sana.